Inakuwaje mwana?
Poa, vipi mzee?
Tumepoteza goli 1-0 Tanzania. Performance ya mchezo so far umeonaje?
Ya, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, performance inaonekana tumecheza vizuri. Basi tumepata nafasi nyingi, tumesha kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia. Hiyo ndio ambayo imetuponza mpaka sasa hivi tunatoka vichwa chini, lakini mchezo kikweli ulikuwa mzuri sana kwetu, tumetengeneza nafasi nyingi sana. Basi mbaya tu haikuwa upande wetu, bahati yetu. Kwa hiyo tujipange na mechi zinazokuja na mimi tutafanya vizuri sana kwenye michezo inayofuata.
Mchezo unaofuata tunacheza na Benini na upo karibu. Unaiona nafasi ya Tanzania kupenya?
Nafasi ipo kwa mchezo wanapocheza leo. Kwa mfano ukiangalia hizi nafasi walizotengeneza leo, wakipatikana watu au kocha akatengeneza mazingira ya kila nafasi inayopatikana inafanyiwa kazi. Leo tulikuwa na goli zaidi ya goli 6 leo, lakini imetokea bahati mbaya, masteka wetu hajitendea haki, na ndio mchezo. Mchezo una matokeo matatu, tumefungwa leo, huwa kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Basi leo tumefungwa, tumekubali matokeo, haina shida, tunapambana na mechi inayofuatia, tutafanya vizuri zaidi.
Nafasi ya kupenya unaiona?
Ipo, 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 ipo.
Anakwenda mmoja lakini.
Ya, nafasi bado ipo, tunaenda kupambana kwa sababu mchezo upo. Bahati nzuri bado tuna mechi tunacheza. Kwa hiyo bado ipo na mashindano. Mimi na mimi tutafanikisha vizuri. Mechi inakuja tutawashona wa kutosha, tutashona magoli mengi ya kutosha. Tutakaa kileleni na tutafuzu kwenda kucheza mashindano.
Haina no. Kama inakuwaje mwana?
Poa, inakuwaje mzee?
Tumepoteza goli moja. Performance ya Tanzania kwa mpira ulivyoona leo, wapi waliweza kupoteza nafasi mpaka tumeweza kupoteza nyumbani?
Leo tulipata nafasi nyingi sana. Taifa Stars wachezaji wameweza kupata nafasi nyingi, hatujaweza kuzitumia. Lakini mimi naweza nikasema kwamba tumekutana na timu bora sana. Ukiangalia Benini namna wanavyocheza mpira pale katikati, sana sana tulizidiwa sana eneo la katikati kwa sababu Benini wanaonekana walikuwa wametuwin sana katikati pale. Wameweza kupata nafasi moja wakaweza kuitumia, lakini sisi tulipata nafasi nyingi sana hatuweza kutumia. Msuva unaona alikosa goli la wazi, lakini John Raphael Bocco amekosa goli la wazi, Kibu Dennis pia amekosa goli la wazi kabisa, ambao kama wangetulia wangeweza kufunga, wangeweza kutumia. Tungekuwa leo tungeshinda si chini ya goli 4 au 5, lakini kwa sababu bahati haikuwa ya kwetu tumeweza kupoteza mchezo, lakini ni matokeo mabaya sana kiukweli, yanaumiza kwa sababu ukiangalia kundi lilivyokaa kwa matokeo haya sio hayaridhishi kiukweli. Kiwango cha leo kiukweli mimi sikukipenda sana kwa tulivyocheza leo timu ya taifa.
Nikushukuru mwana. Daudi, inakuwaje mwana?
Mambo shwari kama kawaida.
Kama kawaida. Kinyonge, bendera sio nzito hii.
Bendera bwana imekuwa nzito, lakini sio nzito sana kwa sababu bado tuna nafasi ya kusonga mbele.
Tumepoteza nyumbani.
Ndio.
Mchezo unaokuja tunacheza na Benini Jumapili.
Ndio.
Tumeona jamaa walikuwa mara kwanza kama wafunguki, lakini baadaye wakaja wakawa wanafunguka na wakatufunga goli. Kikosi cha Taifa Stars wapi walikosea wachezaji?
Walikosea ni mimi naona walipokosea, tuseme bahati haikuwa yetu. Walifanya vizuri kipindi cha kwanza, nafasi wakatengeneza nyingi, lakini mwisho wa siku kwenye umaliziaji tukashindwa kuzitumia zile nafasi. Lakini kubwa yote kwa yote, mimi niwatie tu moyo, niwape moyo wachezaji wetu wa timu ya taifa wasikate tamaa. Tuna nafasi pia tuna nafasi bado ya kusonga mbele kwenye kundi letu, sio mbaya, tuna pointi. Bora wenzetu, kuna wengine ambao hawana pointi hata moja, wengine wana pointi moja. Bora sisi hapa tuna pointi 4. Hii inaweza kutusaidia hata kwenye nafasi pale kwenye kundi letu, tuseme na nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo wachezaji wetu wakitumia, wakiwasikiliza walimu vizuri na wakijipanga vizuri, tunaweza kupata nafasi ya magoli mengi zaidi na tukaweza kufanikiwa kusonga mbele katika mchezo ujao.
Wengi wanasema Taifa Stars ikicheza bila mashabiki wao inafanya vizuri sana, lakini wakicheza na mashabiki performance inakuwa kidogo imeshuka. Wewe unaungana nao hiyo?
Hapana, mimi nawapinga kwa sababu inawezekana watu waliongea hivyo ni watu ambao hawafuatilii historia ya mpira wa Tanzania. Tanzania tumeshafanya vizuri, tushamfunga Senegal hapo, mashabiki tuko uwanjani. Tushafunga, tushacheza na timu nyingi ambazo ni kubwa, tumecheza na Ivory Coast hapa. Unaona, mashabiki wakiwa uwanjani tulifanya vizuri. Tuseme kwamba kila mtu na mtazamo wake na kila mtu na akili yake. Mimi kama Daudi, mimi kwa mtazamo wangu naamini kwamba tukicheza na mashabiki timu inafanya vizuri zaidi. Nimesema kwa nini mimi mtazamo wangu ni huo? Mtazamo wangu ni huo kwa sababu sisi Wangoni tuna akili nyingi sana, ndio maana nikashauri hata watu kwenye page yangu ya Instagram nikamwambia hata Kibu Dennis na shauri aje tu kwa kabila lake awe Mngoni, kwa sababu hatujajua mpaka sasa hivi kabila gani. Kwa hiyo tuseme kwamba mimi kwa mtazamo wangu nashauri kwamba mashabiki tuendelee kuwepo, timu yetu ya taifa itaendelea kufanya vizuri zaidi.
Haina no, mimi nikushukuru.
Asante.
Vizuri. Watu tunajitoa, unaona muda fulani pale, mimi naona mipira inakuja tu, nikasema huyu kipa ana uchawi wake, sisi wengine mashehe tuna makalama yetu. Nikaenda kutoa nini? Nikaenda kutoa goli.
Nikaenda kutoa nini? Kutoa hii, unaona Taulo eti goli.
Taulo.
Nikaenda kutoa taulo. Nimetoa taulo pale pale ngoma nyingine ikagonga mwamba. Nikaja kufikiria labda huyu kipa nikamvue bukta sasa. Lakini nikafikiria kafu watanifungia. Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke. Kwa hiyo sisi tuwe na uzalendo kuanzia viongozi, kuanzia mashabiki, tuwe na uzalendo ule wa haki. Uzalendo wa haki namna gani? Kocha anapozingua tuongee ukweli, tusifiche fiche. Kocha kazingua, mimi ni Yanga, lakini kocha kazingua, huwezi kuanzisha mechi kama hii, viungo wao wana nguvu, wana power, unakwenda kumweka Mzamiru peke yake. Mzamiru alikuwa anapata kazi kubwa sana siku ya leo. Umeelewa? Kocha angempa Mzamiru nguvu kubwa pale kwenye kiungo. Mzamiru kapata kazi kubwa, kajitahidi hata kama alikuwa anaharibu, lakini kafanya kazi kubwa. Angepewa nguvu sapoti. Wale jamaa unavyoona ni vifupi alafu vina nyama. Ni kama watu wa Morogoro wa Luguru wale, yani vifupi vifupi alafu vina nguvu. Kwa hiyo kocha kazingua, sawa unataka ushindi lakini cheza kwa mfumo wa Sven. Viungo wengi, striker huyu. Yule striker pale anakaa kama mzoga tu pale anawazugazuga, lakini watafunga hata kina nani kina nani. Sasa wewe unakwenda kuweka ma striker alafu mkabaji unamweka Mzamiru. Huu ni mateso. Haya nini? Haya ni mateso. Timu inapokuwa sasa sisi tunapata matumaini, sisi ndo timu inafanyaje? Inazingua. Ingekuwa kama ni timu ya Azam tungesema waende wakakande ngano wote. Si unaeleweka ndugu zangu? Kwa hiyo mimi usema kweli leo nimemind na nimechukia sana. Yaani sijapenda. Kwa gharama zangu nilizotumia. Umeona shughuli niliyoifanya, nimeenda kutoa taulo. Nimetoa taulo pale nikang'ang'ania.
La kipa yule.
Taulo la kipa. Nimetoa taulo pale, nimeng'ang'ania pale. Nafikiri mliona pale. Nimeshangaa mimi nimeenda vizuri nyuma ya nyavu, lakini nikajiangaa mguu umeingia kwenye nyavu. Nimeng'ang'ania kutoka kama sekunde kama 4 hivi. Mwisho wa siku nimeruka, nimeruka, nimekimbia. Jitihada zote hizi mtu unafanya kuonesha kwamba una uzalendo na nini na timu yako. Nilijiandaa fine, sawa, sio nini, sawa. Imradi Watanzania wapate furaha. Wamecheza peke yao wameshinda. Sisi leo tumekuja kwa pasapoti tunafungwa. Atakayekuja nani? Sometime wao yani